Mtazamaji wa DSS TV, tuko katika kipindi chetu cha mtaa kwa mtaa. Leo nimekutana na kiongozi, karibu.
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwa majina mimi naitwa Frank Mwasandui Mponzi, ndiye diwani wa kata ya Majengo kati ya kata 15 zilizopo kwenye halmashauri yetu ya mji wa Tunduma.
Okay. Asante. Tukizungumzia kata ya Majengo tunakuwa tunazungumzia kata ambayo ni kubwa sana kwa hapa kwetu mjini. Hii unakabiliana vipi na kuongoza hii kata kubwa?
Asante ndugu mtangazaji, ni historia ndefu, lakini kama kiongozi haijalishi kata ni kubwa sana, ninakabiliana na changamoto zote zinazojitokeza. Ninapata shida sana kwa mtaa wa Majengo Mapya kwa sababu ni mtaa mkubwa kuliko mitaa yote. Alafu kibaya zaidi kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa 2014 mwenyekiti aliyepita bila kupingwa baadaye alikuja akajiuzuru. Lakini pamoja na kutokuwepo, nashirikiana na watendaji waliopo na jitihada zangu mimi mwenyewe binafsi na wananchi, tunafanikiwa kuleta maendeleo kwenye kata nzima ya Majengo.
Okay. Tukiangalia kata ya Majengo ni kata pekee ambayo pia ina mipangilio mizuri kwa maana ya ujenzi. Vipi barabara za mitaa? Ikoje kwenye barabara za mitaa na mmejipangaje kuhakikisha barabara zote za mitaa ya kata ya Majengo zinakuwa safi na zinakuwa zinapitika?
Of course, kwenye suala la barabara za mitaa, halmashauri na wao wanalijua hilo. Ndio maana ukiangalia mtaa wa Majengo Mapya kutokea shule ya Uhuru mpaka unafika mashine za mpunga, barabara zote zimelimwa, na hapa ng'ambo barabara zilikuwa zimelimwa 2014. Kwa hiyo operation iliyokuwepo ni kumaliza barabara zote, alafu tuangalie ni jinsi gani tunakuja kwenye ishu ya mifereji. Kwa hiyo hali ya mtaa wa Majengo Mapya sio mbaya sana kwa upande wa barabara, japokuwa marekebisho madogo madogo yanahitajika. Ninaamini inshallah kazi imefanyika vizuri.
Mama Mkanye Mwanao, mmejiandaje kwenye huo mkutano?
Ndugu mtangazaji, maandalizi ya mkutano ni mazuri sana. Ukizingatia leo nilikuwa na mkutano mkuu wa chama kata, kwa hiyo kuna msisitizo na mkutano huo utakuwa mzuri sana. Napenda wananchi wa Majengo waje wasikilize ni kitu gani tunakwenda kukiongelea kwenye mkutano huo, kwa sababu utakuwa na watu wengi, na mimi kazi yangu ni moja tu, kwenda kuwaeleza wananchi walionichagua ni mambo gani nimeyafanya toka nimechaguliwa 2015 mpaka kufikia hapa leo. Ndiyo lengo kubwa la mkutano huo. Na hiyo kauli mbiu ya Mama Mkanye Mwanao ni operation ya Mama Mkanye Mwanao itakayofanyika na madiwani wote wa Chama cha Mapinduzi. Mikutano hii ilianzia Sogea, huu wa Majengo unakuwa ni mkutano wa pili. Nini maana ya kauli mbiu hiyo? Kauli mbiu hiyo inalenga kuondoa propaganda za wapinzani wetu Chadema. Maanake wamezusha maneno mengi sana ya uongo kwamba unapokwenda hospitali mama anapojifungua inatakiwa lipe 150,000. Wamesema rais wetu analazimisha watu kuchukua vitambulisho, vitu ambavyo sio kweli. Kwa hiyo na sisi tunakwenda kukanusha maneno hayo na kuwaambia wana Tunduma na wana Majengo kwamba Chadema sio wa kweli na hizi ni habari za uzushi, hawana uhakika na jambo wanalolisema. Na kwenye mkutano huo mganga mkuu wa halmashauri atakuwepo, katibu tarafa atakuwepo kwa ajili ya kujibia swala la vitambulisho, na sisi tutakuwepo kwa ajili ya kuwaelimisha wananchi ili wasisikie maneno ya uongo kutoka kwenye vyama vya upinzani vya lengo la kuikosoa serikali.
Manufaa gani kwa wananchi wa Tunduma kwa ujumla na kwa kata hiyo ya Majengo?
Hii kauli mbiu kama unavyosema ndugu mtangazaji inaonekana ni nzuri, kweli ni nzuri. Mama akiwa na mtoto, akiona mtoto anapotoka, ni lazima mkanye asiendelee na kupotoka. Kwa hiyo na sisi Chama cha Mapinduzi, madiwani wa Chama cha Mapinduzi halmashauri ya mji wa Tunduma, tunaona wapinzani, nikisema wapinzani unaelewa ni Chadema, wanapotoka, wanawapotosha wananchi. Kwa hiyo sisi kama serikali ndiyo mama wa Chadema. Kwa hiyo tunaenda kuwakanya hawa kama watoto wetu ili waachane na kuwapotosha wananchi wa halmashauri ya mji wa Tunduma na kata yangu ya Majengo kwa ujumla. Ndiyo maana tunasema operesheni hii itakwenda kwenye kata zote 6 zinazotawaliwa na Chama cha Mapinduzi ambayo ndiyo serikali. Ni hiyo niliyoongelea kwamba naenda kufanya mkutano wa kuwajulisha wananchi wangu wa kata ya Majengo ni mambo gani nimeyafanya Kwa muda niliopo madarakani toka nilivyochaguliwa tarehe 25. Vile vile kwenda kuwaeleza juu ya nini nilikifanya nikiwa diwani na kitu gani nimekifanya kipindi tulisimamishwa na mkuu wa wilaya na kitu gani nimekifanya sasa hivi nimerudi upande wa Chama cha Mapinduzi. Vile vile kuhamasisha tu watu waje wahudhurie kwenye huo mkutano. Kutakuwa na mambo mazuri kwa sababu kuwa na madiwani wote sita na kila diwani atapewa dakika 10 10, naamini wananchi watakuja kufaidi mambo mengi sana. Na ukizingatia mimi diwani haimaanishi kwamba tu nataka kuleta maendeleo kwenye kata yangu tu ya Majengo. Mimi ni kiongozi wa halmashauri ya mji wa Tunduma. Kwa hiyo tumepigania mambo mengi kwa ajili ya manufaa ya watu wa Tunduma. Kwa mfano, kituo kidogo cha mabasi kilichojengwa pale hospitali, zote zile ni jitihada zangu mimi mwenyewe. Lakini maneno mengi nasema watu waje wa huo mkutano wa tarehe 13.
Okay. Asante sana. Mpenzi mtazamaji wa DSS TV, katika kipindi chako cha Mtaa kwa Mtaa leo tulikuwa na Mheshimiwa Diwani wa kata ya Majengo. Umeona vile alivyozungumza na mambo vile ambavyo yamekuwa ni mambo mazuri sana. Chama cha Mapinduzi wanakuambia mama mkanye mwanao. Hiyo ndo kauli ambayo tunaondoka nayo kama DSS TV. DSS TV tunakwambia ulipo tupo, uendako tutakufikia.